Inanifurahisha sana. It's very motivational. Kwa vile si tulipata shida sana nyakati hizo. Yeah. Kwa hiyo, if I was, tutaangalia jinsi ambavyo mmepanga hiyo shughuli yenu, lakini if I was to be value added, maybe I would propose kwamba the thing I should do is just to introduce myself. Who am I? Nimetoka wapi? What have I done? How did I get here? And then watu waulize maswali, because then I will be speaking to people's issues. Na ukweli ni kwamba I like what you said. Watu wengi tunajua kuvovonga, we know to motivate na kuinspire. Lakini mimi nime make a very deliberate effort to study what I talk about. Kwa hiyo I believe kwamba it's very important kuwa na expertise. Otherwise tutakuwa tuna massage the same problems, the same solutions, na halafu mimi nawaletea baggage yangu. That is not, it's not helpful. So what I do, I share knowledge, I share skills, I share tools for transformation, for how to discover and unleash your greatness, mind, body, spirit. Lakini it actually is a mind-body energy technology of bridging physiology and spirituality. So yeah, watu wakishaelewa na ukiwa unaipractice kila siku, unashangaa jinsi ambavyo mambo yako yanajipa. Because the way of meditating, kabla huja meditate, unapaswa kuwa na vision. What do you want for your life generally? Yani unataka ufike wapi? What legacy do you want to leave? And then kila siku unavyo meditate, kwa siku hiyo unataka kumanifest kitu gani? You see, so unakileta hicho kwenye hisia, and then you go into silent meditation, you release it, you leave it to spirit to actually work the miracles. Kwa hiyo unaachia, and then you go into meditation. Na at least half an hour, kwa dada, ukiweza kufanya every morning and every evening utashangaa.
Every day. Yeah.
Lakini at least every morning, at least, yeah. Kwa sababu then wewe na Mungu you co-create your day. You know, you
Mm.
Kwa hiyo kumeditate is between you and God.
Yes, kabisa.
Okay.
Yeah, it's between you and
Kwa it's another way of praying ama inakuwa another way. Even, do we have meditation manake in Kiswahili? Hatuna.
mi nimekuwa naitafuta tafakari. Tafakari is not enough. Kwa kweli meditation mi sijaipatia Kiswahili chake vizuri, which is actually one thing I want to do. Na natafuta mtu ambaye tutashirikiana naye katika kutafsiri materials nilizokuwa nazo kwenye Kiswahili sanifu, kwa kusudi watu waelewe. Maanake ukitumia tu lugha ambayo sio sahihi, exactly.
Waelewe. Meditation, meditation.
So, lakini meditation, unajua one of the things, mimi I made an effort kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo niko very wide. My first degree was in home economics with education. Ndio unakuta kwamba hayo mambo ya clothing and fashions, mambo ya food and nutrition, mambo ya cooking, mambo ya hospitality, entertaining, ya decoration na nini, kila kitu, it was part of that.
Okay. Now I get it. Decoration.
Budgeting ya mambo ya ndani na kila kitu, child care, hayo mambo yote that was my first degree with education. So I graduated as a teacher trainer, nikapangiwa Chang'ombe TTC. But I didn't do that because I went immediately into journalism. Kwa vile mimi nilikuwa naona kitu kilichonifanya niingie kwenye hizi shughuli za kuandika na home economics, nilitaka kuwa, I didn't like the way life ambayo wanawake na watoto wanaishi kule kijijini nilivyokulia mimi. Na nikawa ndio mtoto wa kwanza wa kike kijijini kwetu kwenda darasa la 5. Yaani watu wakaona ni miujiza. Kwa nini mtoto wa kike usome zaidi ya darasa la 4, you know? Ikawa kasheshe kubwa, na we won't go into that today, but it's very interesting. Lakini mimi sikupenda kabisa wanawake na kina watoto walivyokuwa wanafanyiwa.
Wanakuwa treated.
Yes. Kwa hiyo nikataka kujua modern home economics, kuweza kusema labda nikiwapa wanawake knowledge, skills and tools on how kumanage nyumbani kwao na uchumi wao na nini, inaweza ikawasaidia kujikomboa. Sasa in the process nikaja kutambua actually wanawake wetu they are very clever, they are very resourceful. Ni kwamba tu nani sera na mikakati na mbinu za jumuiya zinawabana sana. Na katika kubanwa huko wana resourcefulness ya kuweza kujiendeleza. So nikaja kuona kwamba knowledge, skills and tools is not enough.
Mhm.
I need kuingia mahali ambapo nitakuwa naweka ile knowledge wazi kwa watu wengi kusudi jamii na yenyewe ibadilike, iweze kuona kwamba actually kumsupport mwanamke aweze kujikomboa is not a favor to the woman, is actually a favor to the man and to society. Ndo nikaingia na ni baada ya kuna nini actually bado nikiwa college nikaanza kufanya journalism nikiwa university, yeah. Nimemaliza ndio nikaanza nikawa nafanya actually holidays na kwenda kufanya kazi Mwananchi Publishing, Uhuru, Mzalendo. Siku zile ilikuwa na Daily News ilikuwa bado iko kwenye mikono ya wakoloni, watu wa nje.
Miaka hiyo
It was, yeah, Tanganyika Standard Newspapers ilikuwa foreign owned, yeah.
ya wazungu.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi pale, ndio hivyo Mkapa akawa bosi wangu na ndio tumekutana na kina Jenerali Ulimwengu, nilikuwa naye toka nani high school actually.
Okay.
Yeah, toka Tabora High School. Lakini tukaja kukutana kwenye magazeti, ndio hivyo vijana tuko progressive siku hizo, tunataka kuleta maendeleo na mapinduzi.
Napambana.
Actually we were sio kama siku hizi actually, absolutely na very progressive.
We are very aggressive.
Yani tunataka maendeleo ya watu. So baada ya
Siku hizi wanaona tofauti.
wala tusi siku hizi naona each for himself and God for all of us, lakini ndio hapo tunapevuka. So kwa hiyo nikaingia kwenye journalism, development journalism. Maanake ni vipi uweze ukawa mtu ambaye una share knowledge na watu, sio kuwakosoa necessarily, lakini kuweza kuwapa maarifa ya kuweza kuishi. Na Nyerere was such a good role model. Yani yule ndio we breastfed at his chest kwa kweli. Maanake alikuwa na yeye mtu ni afya, elimu ya watu wazima, vijana, wazazi, everybody was included.
Ndio.
Sasa nikaona nilivyoingia kwenye UN, maanake sasa how I got into the UN was also by kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa vile tulisomesha na serikali wakati ambapo 77 General Assembly, UN General Assembly kadeclare 79 mwaka wa watoto. Sasa kwa vile mimi nilikuwa naonekana naandika kuhusu, nilikuwa na weekly column society page, mara naandika kuhusu fashion, mara naandika kuhusu mambo ya nutrition, mara mambo ya nani, malezi ya watoto.
Okay. Fashion on 70s. It would make sense.
Hey, mwenzangu, we ungeniona siku hizo. Hey, we acha we.
I can imagine.
Yes, it wasn't like today, but yeah, kwamba mi nilikuwa naona ilikuwa muhimu kweli mwanamke ajipresent
Ah, okay.
Kwanza unavyoonekana nao,
Mm.
vizuri.
imagine kwenye 70s ilikuwaje?
I know. Ah, sasa ndo nawonder yani on 70s I thought things were too tough to even think about. Fashion.
Wapi? No.
Ah, life was going on here.
Kulikuwa hadi kuna mamisi ujue.
Kabisa, yeah. Na japokuwa sasa sisi hatukupenda hiyo idea ya Miss because tuliona inamobjectify mwanamke. Yeah, but we one kwamba mwanamke ujisikie vizuri, uvae vizuri kwa heshima for yourself, not for somebody else. Na actually it's so easy wanaume kuobjectify wanawake. Yeah, na mimi anyhow. Yeah, so
How you entered UN
nika nani hii, baada ya hapo nilivyoingia UN nikaona, oh, this is an opportunity, naandika makala yanakwenda nje, tunaleta pesa, tunajenga shule, tunajenga nani hii health clinics, tunaleta madawa. Nikaona kumbe there's actually UNICEF, yeah, maanake tunaandika, sio tunaandika sasa kwenye magazeti, tunaandika sasa project proposals, tunaandika situation analysis for children and women, ku highlight matatizo, halafu tunaleta pesa za ku make a difference exactly.
through your writings. Okay. Projects. Zinaingia.
Kwa hiyo in fact hata huu mwaka 79 tuli tafsiri kitabu kinaitwa Where There Is No Doctor, mahali pasipo na daktari. Na sijui hicho kitabu tutakipata wapi, ingekuwa vizuri kweli kukiprinti tena, maanake sasa hivi kinahitajika hata kuliko siku zile.
Mm.
Haya, hali ya society imebadilika, imerudi nyuma actually kwa kikubwa sana. Siku zile adult education ilikuwa very high. Tanzania was one of the highest countries zina high na ni adult education rates. Watu kwenye 70s, 80% watu wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo hata ukiwa na kitabu kama kile, hata mama asipokwenda nani clinic anaweza kukisoma kile.
Ukisoma kaka.
Yes, yeah.
Ah, kwa hiyo ilikuwa inakupa zile kama first aid ama remedy, natural
Itabidi tukipitie tukione.
Well, actually Where There Is No Doctor kilikuwa ni kitabu kabisa kinakuwa ni manual kwa nani clinics na health facilities na hata mtu yoyote ambaye anaweza kusoma.
remedies ama ilikuwa
Yeah, magonjwa yote tunakuta pale Pale juu pale niko na Nyerere pale, ndio vile vitabu tulivilaunch siku hiyo.
Mm. Wow.
Yeah, ilikuwa na ni tarehe
Mwandishi ni wewe mwenyewe? Okay.
hicho kitabu kilikuwa ni tumekitafsiri, kilikuwa kimeandikwa kwa Kiingereza.
Okay, kwa Kiingereza.
Yeah, kilikuwa actually walikuwa na kipromote UNICEF. Sasa tukaona kwa mwaka wa watoto tukitafsiri kiwa Kiswahili ili hiyo knowledge iwe available widely na nani hii.
Na mlipokitoa wakati huo kilikuwa cha Kiswahili.
Mahali pasipo na daktari. Na watu waliokuwa wamesponsor ni Rotary International. Na tulikiprint India ili kuweza kuwa, yeah.
Okay.
So vitu kama hivyo tunaweza tukatafuta tena.
Lakini kinaweza kufanywa tena eh.
I'm sure we can find it.
Ukienda maktaba ukipati tena.
Kwa kweli tunaweza tukakitafuta.
Kuna dada wa maktaba ya taifa, ngoja nitaongea naye.
Yeah. Muulize. It would have been very good gift.
Tunaweza tukakitafuta kikapatikana. It would be a very good project. Sasa hivi yani watu wanahitaji
Na maktaba ya taifa ujue wanaekaga sana nani eh?
Kila kitu wanawekaga vitu
Vitu vitabu muhimu huwa wanaviekaga vile vya history, yani historia.
na pia nani hata tusijui sasa Rotary International sasa hivi sijui Rotary naona wapo wengi.
Wapo sana.
wengi.
Sasa sijui wale wa nani hii walikuwa ni Wahindi actually mostly. Sijui ni nani atakuwa kwenye maktaba yao wangeweza kuwa nayo pia, lakini anyhow
Maybe Dar Rotary atakuwa nao, maana bado ni Wahindi wale wale tu. Dar Rotary.
eti Kwa hiyo sasa baada ya pale nikawa naona umuhimu wa sio media peke yake, maanake ukiwa kwenye media hujui ni nani anasoma, hujui ni nani anachukua action. Lakini sasa mnayofanya nyie kwa vile mna expose, na ni multimedia, inaonekana sasa watu wanaweza wakapata ideas, wanatekeleza na nini, which is excellent. Siku zile it was different. So nikawa sasa nimekazana kweli kwenye UN, kila nilikofanya kazi we publish operation. So hata pale unapoona pale na Mandela, sisi tumelaunch, nimepelekwa South Africa kama special representative wa UNICEF kabla haujapatikana uhuru.
Mm. Mm.
Yes. Yeah. Sasa tulikuwa tunafanya kazi kama NGO, yani nilikuwa attached na NGO. Sasa mimi nimeshajua how to make a difference. So kitu cha kwanza tumekifanya tukasponsor analysis of the situation of women and children in South Africa. Ndio manake siku zile kulikuwa hamna information hiyo, ilikuwa mambo yote ni ukaburu. Ikabidi sasa tupate na ni information. Tumeipata 93.
Pale ni mwaka gani pale? Mm.
Uhuru umepatikana 94.
94.
Sasa sisi tarehe 16 mwezi Juni ndio siku ya ni Soweto Day, wakati ambapo wale 76 waliuawa wale watoto wa shule.
Yeah. Toto.
Sasa UNICEF tukawa tunaipromote kwamba iwe ni International Children and Youth Day. Tukailaunch, nikawaita viongozi wa kisiasa wote walikuwa bado wana negotiate ile CODESA ile wana negotiate kuleta uhuru. Nikaambia sisi tuna information kuhusu watoto, ni vizuri mje msikilize ili muweze kuincorporate kwenye sera zenu.
Mhm.
Mandela ndio peke yake alikuja kama president of his organization of the ANC. Hey.
Mm.
Kwa hiyo tukanani hii tukailaunch, tukanani amevaa ile tumeweka internationally CNN, BBC. Mimi nimetoka tena kwenye media najua
Mm.
So tukaanza sasa kumobilize situation ya watoto ikajulikana. Kwa vile tumepata uwezekano wa kuingia kufanya research, tukafanya another situation analysis inaitwa Children Poverty and Disparity Reduction.
Mhm.
Unaangalia not only poverty lakini disparity. Kwa hiyo una aggregate data kuangalia umri, kuangalia gender, kuangalia race, kuangalia geographical location, and where possible we also looked at kama kuna tofauti katika udini.
Mhm.
You see, it gave a completely different picture. Kwa hiyo ndio ikajionyesha kabisa kwamba maskini ni nani, watoto wa race ipi, wanawake, wanaume, wako mkoa gani, wako mahali gani.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa yani very very important, na tulilaunch pia na Mandela sasa yuko rais, na ikaja sasa kuwa ndio chanzo cha kuingia mambo ya kwenye ni constitution ya South Africa, rights za watoto zimeingia mle, kukawa na National Plan of Action for Children kila kwa taifa na kwa kila mkoa na nini.
Na Mandela.
Sasa baada ya hapo mimi
Na ile siku ya mtoto wa Afrika
ndio tulikuwa tunatumia hiyo hiyo siku ku launch.
ndio mlipoanzia nyinyi. Kwa hiyo wewe ni one of the people ambao mmeifanyia kazi hiyo project mpaka ikawepo hiyo siku.
Yes. Well, UNICEF is an organization. Na wakati ule mimi nilikuwa nafanya na UNICEF. Yeah. Ila sasa kwenye South Africa kwa vile ndio nilikuwa representative wa kwanza, ndio nikaichukulia advantage Hiyo kuweza ku nani, you know what, baada ya kufanya nani hii journalism, mimi nilishajiambia at least every 10 years nirudi chuo.
Kusoma.
Kabisa, nakaa darasani
Full time.
full time. Kwa hiyo ni baada ya journalism sasa nimerudi chuo 1990 91, nimekwenda chuo London School of Economics and Political Science.
Mhm.
Nasomea nini? MSc, Masters in Social Policy, Planning and Participation in Developing Countries. Kwa hivyo nilikuwa naona, naangalia, nimekaa kwenye magazeti, naona mambo yanavyokwenda na jinsi who is influencing what.
Mm.
Nimekaa UN, naona jinsi ambavyo nani ana influence nini. Kaona bwana, I need to understand ya mambo ya policy, participation, planning, how haya mambo yanakuwa kuwaje.
Mm.
So wakati nimekwenda South Africa nishamaliza hiyo nani masters. Kwa hiyo nikaanza kuona hapa tunatoka, tuko kwenye nchi ambayo iko apartheid was social engineering of the highest degree. Sasa ukitaka kuleta mabadiliko kwenye nchi kama hiyo dada, you need to do a serious assessment ambayo itafacilitate social re-engineering iweze kuwafaidisha wale ambao walikuwa hawana advantage.
Mm.
Hiyo MSc in social policy ya nani imenisaidia sana actually, yani ilinipa ujanja wa hali ya juu sana. Na namna unajua kwenye vested interests unataka kubadilisha, unafikiri kwamba watu hawajui kwamba umaskini ni kitu kibaya, lakini watu watawala wengi including hao tunawaita donors, ambao kwa kweli mimi nisingewaita hilo jina, lakini hatutazungumzia
Yeah.
Hatuna namna.
hilo sasa. Well, namna tunayo.
Eh.
Katika mimi ninavyofundisha actually naambia watu language is very important. You have to change your language. Kila unachokizungumza kiwe ni kwanza ni cha haki, lakini kinakuvutia wewe uwe na maisha bora.
Mm.
Mm.
Sisi tunawaita wale wafadhili kwa vipi, kiasi ambacho wao kila sumni wanayoitoa au not inarudi tu, inarudi mara 100 at the very least, anairudi 1,000 times over as an original.
Inarudi.
Ndio maana mimi nikimwangalia huyu Rais Magufuli anavyofanya, mimi I pray for him every day because ni mtu ambaye amesubutu kuchallenge huo mfumo kwamba madini yako kwetu,
Mm.
Mm.
yeah?
Sisi ndo tuna kila kitu.
Mwenzangu, halafu nyie mnajichukulia tu na sisi tunawagombea wale, iweje?
Mm.
This is ours, na sisi ni yetu kwa haki.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa na kwanza tutambue hivyo na
Mm.
Mm.
tuthubutu, maanake tukinegotiate watafanya nini?
Mm.
Si wanataka pesa?
Mm.
Ndio.
Yeah. Na mimi kitu nimejifunza wakati nafanya UN ni kwamba akija mtu mnayemwita mfadhili, haji kukufadhili wewe, anakuja kujifadhili mwenyewe actually
Mm.
Na haji bure, ameona kitu.
Ni kama na invest.
kabisa. So cha kufanya ni kwamba ujue hivyo na pia uweze kuweka mkakati. Okay, mimi hiki ndio cha kwangu, yeye anakitaka na mimi ninamruhusu kwa sababu ana nani hii mashine na mbinu ambazo zitaweza kutoa haya madini ili tuyafaidi.
Mm. Hizo madini.
Sasa tugawane vipi? You negotiate. We siku gani umekwenda sokoni ukaambiwa nyanya ni kilo ni shilingi exactly.
Lazima ubargain.
Sasa sisi hatujajua hilo. Mimi namuona yani Magufuli ndio mtu anaonyesha kwamba anaelewa dola ni nini, anaelewa sisi mali yetu ni ipi
Mm.
Mm.
na sisi tuna haki gani, and now tutafute how to exercise our right.
Mm.
Iweje bwana wewe ndio umetengeneza nguo leo mtu atakwambia umlipe kiasi ambacho kitambaa ni cha kwako, alafu anakushonea, alafu anakuambia umlipe zaidi ya kile kitambaa.
Mm.
Mm.
So kuna uelewa fulani ambao nimeupata katika kufanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa na nchi mbalimbali, kuona jinsi ambavyo people pull wool over our eyes. Tunaamini kabisa kwamba hivyo ndio inapaswa kuwa. Watu wanatupa peanuts, wanatupa peremende, wanatupa karanga, wanachukua vitu vyetu
Mm.
Mm, vya maana
vyote. You see, so wakati nafanya kazi South Africa, kwa kweli hiyo ilikuwa very clear kwamba hawa watu walikuwa wamejitengenezea mfumo ambao ni wa kunufaisha wenyewe. Na by the time amekubaliana kwamba Mandela atoke, walishajua hapa tumeshasuka mambo kiasi ambacho itawachukua karne sijui ngapi kutoka kwenye huo mfumo.
kutoka kwenye huo mfumo.
Sasa ukiwa una nafasi ya kuinfluence huo mfumo, lazima uwe na mbinu, na data is one of the most important ways. Kwa hiyo tulivyofanya hiyo kusema children poverty disparity, ikatupa nafasi sasa hata serikali iweze kusema okay, hapa jamani, si wazungu walikuwa, ilikuwa ni serikali ya mseto.
Mm.
Jamani, watoto Hapa ndio watoto ambao wana shida na nini, tupange utaratibu waweze kufikika. So katika maisha yangu ninavyoyaendeleza, I always think strategically like that. Kitu yani uweze ukitaka kuleta mabadiliko lazima uwe na mbinu na ujue kwamba mko wapi, unataka kwenda wapi, kwa hiyo uchukue hatua gani ili muweze kufika huko.
Mabadiliko.
Na mimi nimelowea sana kwenye knowledge, skills and tools. Maanake nimeona my total experience in the UN system, nimeona kwamba katika mataifa yote sisi wa Afrika tumelelewa kwa akili finyu, kwa kutojiamini, kwa kujidharau, na pia kwa kujiachia. Yaani tunaona kwamba sisi ni watu wa kutegemea, si wa kujitegemea, tunategemea. Na hata miradi ilivyokuwa inaendeshwa. Mimi nimetoka na ni Kilimanjaro huko, sisi nilivyokuwa mtoto naona watu kuna KNCU, Kilimanjaro Native Cooperative Union, tuna watu wanauza kahawa kule, wamejenga shule, wamejenga barabara, wameleta miradi ya maji. Tangu serikali ianze kupeleka miradi ya serikali kule, watu wamekata kabisa kuweza kutoa ushirikiano wao, wanasubiri sasa serikali ifanye.
Serikali ifanye.
Na ile miradi tumepeleka hata kama UNICEF, mradi wa maji, sijui mradi wa vya visima, sijui mradi wa vyoo bora. Yaani kabisa ikiharibika wanangoja UNICEF ije itengeneze. So namna tunavyofanya, serikali zinavyofanya kazi na namna hao tunaowaita donors, wafadhili wanaofanya kazi, ni kukufanya wewe na mimi tusinzie tulale wakati ambapo wanafanya majambo yao. So ndio maana nimeloea sana kwenye knowledge, skills and tools. Kwa hiyo by the time mimi nikaanza kuona sasa nilivyokuwa nafanya kazi, naona pia na jinsi ambavyo ninaathirika. Ukiwa una commitment, unajituma beyond the call of duty.
Ni kweli.
Unafanya kazi mchana na usiku. Naanza kuona, naanza kupata msongo wa mawazo, naanza kupata kuchoka, na especially nani chronic nani stress.
Depression.
Depression ni mbele huko hey.
Baadaye.
Sasa nikaanza kuona ala, kumbe there is a cost. Kweli Waswahili wanasema bwana, ukiona taa inateketea ujue inawaka, ukiona mwanga kumbe mafuta yanateketea. Ndio nikaanza kupata interest na what is stress. Na hasa wakati mume wangu tena amekuja kufariki kutokana na nani hii ilikuwa nini, ilikuwa nini nimesema, alipata stroke ya ndi mnaita kiharusi Kiswahili ya nikawa na more interest kusema what is this about.
Stroke. Kiharusi.
Kwa hiyo nikaona sasa by that time nimeshakuwa so senior in my work, siwezi tena nikachukua another year kwenda kusoma.
Ya kwenda kusoma.
Nikawa sasa najisomea, nikamwambia Mwenyezi Mungu, chonde chonde Mwenyezi Mungu niache niishi, niweze kutoka kustahafu kutoka UN nikiwa bado ninatembea, ili nikasomea haya mambo, hii chronic stress ni nini, inatu affect vipi na namna gani tunaweza tukaimudu, kwa sababu ina affect our effectiveness.
Na afya.
Nilikuwa naona kwamba nikiwa nimechoka sana inakuwa rahisi sana kukasirika, unafyatuka, lakini
Kute na mimi ndo niko hivyo nawe. Siku hizi nafiatuka kweli.
mbona tuko wengi? Yani it is actually a common. Ndio maana mimi nakwambia nimekuja kwanza, nilijua kabisa kutokana na my own experience. Mbona nilisema sitaki kuna nini, nataka niwe mpole, nataka niweze naeleza, lakini unajikuta umefyatuka.
Umefiatuka.
Kumbe kuna namna. Halafu kitu kilikuwa very interesting kwangu wakati nani hii Michael Tyson alikuwa anapigana na Evander Holyfield.
Evander.
Akafika mahali akamng'ata yule bwana sikio. Nikajua oh, huyu hakupanga bwana. Huwezi kupanga kufanya hivyo, lakini lazima ile ilikuwa ni inaitwa amygdala hijack.
It was
Amygdala ni primitive brain ambayo inakufanya very sensitive. Yaani mtu akikukosea haki unajua haraka sana ndio unajitetea. Sasa lazima Michael Tyson huko kwenye utoto wake na nini, sijui kashapigwa huko na nini jamani.
Ashapigwa sana.
Ama mpaka kwenda kujifunza kupiga ndondi na nini. Sasa akaja kuwa bingwa wa kimataifa. Sasa pale mbele ya watu anaona anashindwa, kitu kikasnap. Ndio ile sasa hakuwa na njia, yani hakupanga kabisa. Mi ningekuwa lawyer wake wala asingekwenda ndani, maskini ya Mungu. Lakini labda na lawyer wake alikuwa hajui ya mambo ya amygdala hijack. Ile sasa ndio inafanyaga mtu unafanya mambo bila kuyapangia. Na ukiangalia viongozi wetu wengi, na kina mama pia wanakuwa wakina mama wakiwa na vyeo wanakuwa wakali sana.
Yeah.
Yani it is not,
The emotional being wana.
Unakuwa mkali mpaka nyumbani, sio tu huko kazini.
yes, sio deliberate, lakini ni kwamba umebeba mizigo ambayo sasa hujajua namna ya kujitambua na namna ya kujimudu na vitu gani ufanye kusudi uweze ukawa in equilibrium. Ndio ile programu yako ya Women in Balance usiiache, is very important. Women in Balance haitokei kwa mara moja, it is a continuous journey. Labda muwe na parallel nani hii, hata mkifanya mara mbili, moja inakuwa Women in Balance, nyingine inakuwa, it is so important.
Okay.
Alafu wanaume wakifanya hivyo, sisi tunawavumilia, tunasema ah, ni wanaume walivyo. Sio kweli, na wao wanakuwa affected. Ndio maana unaona msururu wa viongozi wetu kwenda India. What do you think that is about? By the time inakuja kuwa ni high blood pressure, inakuwa kuja kuwa ni moyo, inakuja kuwa ni diabetes, kuparalyze ndio hiyo na ni sehemu ya kiharusi dada.
Stress. Mara ameparalyze, stroke.
Alafu diabetes, cancer, zote hizo zinatokana na chronic stress ujue. Kwa hiyo sasa mimi ninachokifanya kwanza niko very interested kufanya na vijana, wanawake na wanaume. Saa nyingine wanawake peke yao because we have very important issues za kufocus on kama wanawake. Saa nyingine vijana wa kiume peke yao because they also wana mambo yao, lakini wakati mwingine kwa pamoja because it takes two to make a difference. Wanawake na wanaume hatuwezi kuwa in confrontation. Yani hiyo ni ina counterbalance effort zetu. Lazima tujue namna ya kudefine role zetu, tuwe complementary.
Yes.
You see, otherwise hatuta succeed. So na viongozi, mimi niko interested na workplace programs kwa sababu inajulikana sasa kwa vile sasa nimesha kwenda, nimeshafanya haya mambo, ninajua kwamba yani watu kwenye workplace na waajiri wengi siku hizi wanafanya sijui mara stress management, sijui mambo ya blood pressure na nini, but you need more than that. What I now do ni kwenda kuweza kuwapeleka watu mpaka unafika mahali ambapo unakuwa na neuro change solutions, yani una change neurologically, kana kwamba unakuwa born again. Actually you can influence your genetic material ikabadilika ukawa mtu mpya kabisa. Otherwise utakuwa unaendelea kutumia dawa tu, unatumia dawa tu, lakini unaweza ukajifikisha mahali. Huu ujuzi upo sasa hivi duniani, na kwa kweli jinsi ambavyo rais wetu anataka tuende kwenye nani hii Tanzania ya viwanda, it's possible. Lakini mimi naamini the most important thing to focus on ni mindset change, na sio kuchange tu mindset kwa mtazamo. If we can get to the area ambayo unakuwa na neurological transformation, I say tutakwenda mbali sana. We are a rich country, very wealthy country. Yani ni katika nani ambazo nimeona nilivyokuwa California, kuna ile nani Global Geological Institute iko kule California, nani kuna kamji kadogo tu kanaitwa Carlsbad. Tanzania inaonekana, yani ukienda kwenye ramani ya dunia ukiona wanawasha taa, yani kila rangi ya madini, yani Tanzania inawaka kama Christmas tree.
Yeah. Wow.
Madini, we are number 3 duniani kwa nani utajiri wa madini.
Kwa asili.
Yes. Na sasa hivi pia uzuri, you see, mimi namsikiliza Bwana Magufuli anasema jamani, kina mama zaeni, watu wanamcheka. It is very important mwelewe. Sasa hivi utajiri mkubwa wa Afrika ni watu wake na vijana wake in particular. Africa has the youngest population in the world. Sasa hivi mtaona Angela Merkel anaanza kupoteza cheo. Kwa nini? Kwa vile yeye ametambua hilo, anaingiza immigrants, sio kwamba anawapenda. Germany ina negative population growth. Wazee, watu wazima na wazee ni wengi, uchumi hauna vijana wa kufanya kazi.
Wengi.
Mwisho itabidi watuingize kama tuna huo ujuzi. I'm telling you. Yani na kweli, yani ili mradi tu,
Yaani hiyo nilikuwa sijaipata vizuri. Now I understand.
you see, na amesema, lakini watu hatutaki kumsikiliza, manake unajua mtu ukileta change, watu hawapendi change, especially kwa vile change mara inakuwa nani accompanied na discomfort na pain. Lakini tukiiona hiyo, tukibadilika, yani tutakuwa taifa la ajabu sana actually. Kwa hiyo ukiwa unataka kupata watoto wengi, lazima, lazima sasa uboreshe huduma za afya kusudi kina mama waweze kucarry pregnancies in a healthy manner, waweze kuzaa usalama.
Na wajifungue salama.
Lazima uongeze kilimo kusudi kuwe na unani vyakula na lishe. Lazima uboreshe shule, uboreshe miundombinu mingine.
Ukiwa China dada, walikuwa na population nani hii policy, wakasema mtoto mmoja tu tena wa kiume. Haraka sana walibadilisha, kwa sababu waliona actually wamezaa watoto mmoja, wakaanza kuona kwamba uchumi utazorota. Alafu sasa wale mtoto wa kiume walikuwa nampa umuhimu, hawapati wake, wakaona hey, yes, wako wengi lakini they are not enough women.
Wako wengi sasa
So watu yani, na Magufuli akiwaambieni mimi yeye amesoma, mimi namsikilizaga, unajua I have never met him, I don't know anafanya, ila huko namwangalia tu kwenye TV na honestly that man has a good thing going.
kwenye TV.
Ila sasa ni kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini ukweli ni kwamba Marekani sasa hivi kwa nini wanazuia immigrants? Yani wana panic kwa sababu Marekani haina watu wa kutosha kufanya kazi, na Marekani watu weupe wamejidekeza kiasi ambacho sasa hata sio weupe tu, hata weusi wa Marekani hawafanyi kazi za mikono, hawafanyi. Sasa wamekuja wa Marekani nani hii Mexicans na wamekuja wa Filipino, wa Afrika wanafanya kazi.
Mexicans wanafanya kazi hatari,
Sisi wetu wa Afrika ambao wana ma PhD wanaendesha taxi, ni wana nani, wangoja mlango, wanafanya usafi.
wanafanya usafi.
Sasa Marekani wana panic in a very short time.
Maids wengi ni wa Mexico.
Marekani itakuwa sio watu weupe, ndio maana wana panic. Kwa hiyo sisi ambao tuko nchini kwetu, honestly we should not worry about population hiyo. Yani mtu hawa watu wanaotuambia tupunguze population, na nitakupelekea clip kuonyesha jinsi ambavyo hata wanatumia mbinu kwenye vaccines, wanaingiza nani dawa ambazo zitapunguza population.
Hiyo kitu
Hawataki tuwe wengi. Na Mchina mnavyomwona amekaa amepamba, wanataka kuja Tanzania itakuwepo, Afrika itakuwepo.
Yaani wanaingiza nini kwenye nini hapo sijaelewa.
Wanaingiza nani hii birth control chemicals kwenye vaccines za watoto.
kwenye vaccine. Maana watu wengine wanataka kabisa hizi vaccine za
Watoto wanakuwa wanafanyaje?
Yes. Mimi nitakupelekea hiyo clip manake yeah, no, si watoto wanafanyaje kama sasa hasa na pia kuna haya mambo ya sijui birth control, wanawapa watoto wa teenagers, Bill and Melinda Gates wanafanya hivyo vitu.
Okay.
Sasa ukishapigwa kuna ile sindano, hata kuna sindano inaitwa Depo-Provera, unapigwa unakuwa huzai for wanasema 3 to 5 years, lakini inaleta ugumba ile, na unaanza kumpa mtoto wa kike.
Lengo tupungue tu.
Yes, na kama sasa hatupo, si nchi itakuwepo, nani hii bara litakuwepo, lakini watakuwa watu wengine watakuja kulitawala wao. Angalia nani hii, na sio walitaka kufanya hivyo South Africa, kimewashinda nini? Wazungu wamekuwa wameshindwa nini mpaka sasa hivi Waafrika wamekuwa ni wengi kuliko wazungu. Kama sio hivyo, wala uhuru wa South Africa wasingekuwa wanauzungumzia. Australia, New Zealand wamekwenda wameua wale local nani population, wametawala wao wazungu. We don't have to look far kuona mifano. Kwa hiyo sasa njia mojawapo ya kujilinda ni kuhakikisha kwamba sio unazaa tu wawili wanakureplace wewe na mume wako, at least katatu, possibly kanne. Yeah.
Tazama mwakani nabeba mimba.
Now really, angalieni, yani tufungue macho, tufungue macho honestly, tuweze kuona haya mambo.
Mimi kwanza nina mmoja.
Kwa hiyo ndio mimi nimekuja kwenda kusomea sasa mambo ya nilivyo retire, nikajua sasa kwenda mambo ya nani ya stress ni nini, ikabidi sasa nisomee mind body energy medicine, kwamba ni kitu gani kinakufanya uwe na stress. Unajua kuna kiasi fulani cha kutojiamini, you see.
Are you shooting?
So
Ah,
by the time nimekwenda kujifunza, when I went back to school when I was 61, nikajilipia kabisa the whole of 2010 nilikuwa Chopra Center University nasomea mind body energy medicine, na hivi naendelea kusomea mpaka sasa.
shule.
Nimetoka tu kwenye sio tu mind, niko kwenye quantum healing, niko kwenye neurological transformation, yani kabisa. Na mimi nataka, mimi nilivyo retire nilikuwa sifanani hivi, nimebadilika na naendelea kubadilika, sio tu kwa mwili lakini hata kiroho na pia kihisia.
Okay.
So I know this thing works. Na mimi nimeamua basi kwamba kutokana nilikuwa nawaeleza kwamba in my history actually uliniinspire ulivyosema unatafuta watu ambao sio wanaleta tu maneno, wanaweza ku back up na scientific knowledge, scientific tools, scientific nani hii ambazo skills zinaweza kuwapa watu life skills kwa kubadilika wawe waboreke yani. Kwa hivyo mimi that has been my lifelong commitment, na sasa hivi ninachokifanya Kama kuanzisha ili nani hii taasisi ya Maadili Leadership Solutions, ni kwamba ninaelewa kwamba uongozi unaanzia kwanza kwa mtu binafsi.
Mhm.
Na kwa kweli kwa kiasi kikubwa nimejifunza kwamba kufanikiwa kwako na mimi kunategemea first and foremost uwezo wako kumudu uhusiano na wewe mwenyewe na mahusiano yako na watu wengine.
Mm.
Almost 90% ya mafanikio yako yanategemea management of relationships, wewe mwenyewe na wengine, including networking.
Wewe mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo technical skills ni muhimu kama wewe unafanya nani hii, ni muhimu ndio, lakini at the end of the day kweli kabisa kumanage relationship zetu inakuwa ni muhimu, na huwezi ukafanya hivyo kama hujitambui.
Mm. Ndio.
Maanake kuna mtu mwingine utamwambia ni mkali, anasema mi mkali vipi? Mbona sioni?
Mbona mi sina shida?
Exactly.
Kumbe kweli mkali.
We, na mimi nina form kabisa unajaza, inakuweza kukuelewesha kwamba je, we ufanyeje ili ujitathmini wewe ni nani.
Hajui tu ya kujitathmini. Mm.
Na peji ya kwanza inakuonyesha jinsi Mwenyezi Mungu amekuumba at conception, wakati mimba inatungwa.
Mm.
Pia ukijisikia hivi na hivi na hivi, ujue you are going out of balance. Sasa ile inakuwa ndio wisdom. Nakwambia kwanza embrace, kakumbatie kabisa zile talanta alizokupa Mwenyezi Mungu, zikumbatie. Zikumbatie kabisa, yani ndio hapo ndio nguvu zako zilipo.
Ndio nguvu zako.
Ehe. Lakini pia elewa wakati ambapo maji yanazidi unga, utajisikiaje?
Mm.
Na ukishaanza kujisikia hivi, nakwambia time out.
Ufanyeje?
Jipe nafasi, usiwe mwamo, usiwe na haraka ya ehe.
Utakuwa mwehu.
Kwa hiyo nakupa hiyo nani hii, and then page 2 to page 5 ya hiyo questionnaire inakuonyesha your mind body status now, kinakusibu nini na uweze kukitafutia dawa.
Mm. Mm.
Hey, halafu sasa nani hii ndio hiyo tool inakuambia, na ukishajijua we mwenyewe Mwenyezi Mungu kakupa talanta gani wakati umeumbwa,
Mm.
halafu ukazikumbatia zile talanta zako. Kwa nini uzikumbatie? Kwa sababu dunia ilivyokuwa ni kwamba wewe na mimi niseme ni energy and information. We unaweza kukumbuka wakati ambapo kuna mtu umekutana naye humwelewi, humjui, lakini ukawa hukumpenda.
Mm.
Ehe, kwa nini? Kwa vile hisia zetu zinazungumza kabla mdomo haujanena, hisia zetu zinazungumza na tunajua mioyo yetu.
Inatokea. Mm.
Sasa yule mtu ambaye humpendi, kumbe nimekuja kufahamu kwamba actually yule ni mtu ambaye ni muhimu sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye humpendi ana mapungufu ambayo wewe huyapendi na yako ndani yako, lakini labda huyatambui.
Hujayajua.
Ehe. Kwa hivyo sasa ukija kumfuatilia yule kuweza kumjua hivi huyu ni kitu gani ndani yake sikipendi, utakuja kuona kumbe na mimi niko hivyo hivyo, lakini hicho kitu
Niko hivyo hivyo. Sikipendi.
sikipendi au nakificha. Kwa hiyo ukitaka sasa unapaswa kukifanyia kazi.
Mm.
Na yule mtu unamuona mara moja unampenda, ana mambo mazuri ndani yake ambayo na wewe unayo, na wakati mwingine labda huyajui. Kwa hiyo watu wote ni muhimu kwako.
Mm.
Sio lazima uwe marafiki naye, lakini ujue tu kwamba huyu bwana, yani kila nikimwona roho yangu haimpendi.
Mbona simpendi? Mbona sijui kwa nini, yani hata
Sasa nijue.
Yeah.
sielewi.
Sasa
Damu zetu hazipatani tunataka kusema.
Yaani damu zimekataa.
yes, now you know. Sasa unajua kwamba cha kufanya ni kujua huyu mtu kuna vitu, kuna dosari ambazo ziko ndani yake ambazo mimi sizipendi, roho yangu haipendi, lakini kwa vile na yenyewe yako ndani yangu.
Mm.
Sasa nikiyajua ninaweza kuyafanyia kazi bila mtu kuniambia.
Mm.
Mwenyezi Mungu kishakupa ile kioo. Na inaweza kutokea kwa mtoto wako uliyemzaa, inaweza kutokea kabisa kwa ndugu, kwa mzazi wako.
Mm. Eh. Mi kuna msichana alinifuata akaniambia mimi sijui kwa nini mama yangu hanipendi. Yaani hawapendani na mamake kabisa yani.
Wamefanana sana.
Yaani ni ugomvi wanaweza kukaa hata hawaongei.
Na kunatokea. Sasa ukishajua hivyo unavumilia, unajua hapa tumefanana sana kumbe. Basi ngoja tu nimsikilize mama au nimsikilize mzee, Au sijui nimsikilize rafiki yangu then nione, au huyu mtoto wangu, mwanangu, ili niweze kujua ni kitu gani ambacho sikipendi ndani yake, kwa sababu kinanipa mimi kioo kwamba na mimi hicho kitu ninacho.
Yeah.
Na akiwa mtoto bwana, inakutesa kweli. Kwa nini mtoto anisikilizi? Kumbe mtoto hawezi kukusikiliza, manake mnagongana.
Mnafanana,
Yeah.
Sasa mkishajuana. Kwa hiyo nafanyaga hata na kwa family. Hii haya masomo nafanya kwa mume na mke, mkishajitambua, ukijua wewe nani nguvu, yani talanta zako ni zipi, mapungufu yako ni yepi, na unajua yale mwingine, yani unajua kuona kwa hiyo sasa yale, kwa nini mnapendana pale mwanzoni alafu mnafika mahali mnachukiana?
mambo yanaenda.
Pale mwanzoni mliyaona yale mazuri tu. Sasa wakati mkiingia ndani mnaanza kuona na yale mengine ambayo yeye anayo hukuyatambua, lakini pia na wewe unayo hukuyatambua na yeye hakuyatambua. Sasa mnaanza mgongano. Kumbe badala yake mngeweza mkajua, oh, kumbe hapa huyu anaanza kuathirika, basi ngoja mimi nipoe, nimpe nafasi. Hamwezi mkiwa hivi sasa, ndio maana ndoa zinavunjika haraka sana, you see.
Mnagombana
Na hasa kwa watoto na wazazi pia unaweza kuona the difference. And inakuwa mimi huwa nacheka sana nikikuta mume na mke alafu amejaza ile fomu, ukamkuta mume ndio by nature kwa kuumbwa ni mpole, alafu ukakuta yule mwanamke kwa kuumbwa ni mkali, alafu mwanamke anamwambia mwanamume, bwana we vipi, mbona kwani mwanamume nani hapa ndani? Au wakati mwingine mwanamume anamwambia we vipi bwana, mbona yani mwanamume nani hapa ndani? Kwa hiyo kuwa na mategemeo kwamba mwanamume afanye hivi au mwanamke afanye hivi kwa vile ni jinsia yake ni makosa. Ni makosa. Mwenyezi Mungu hakutuumba hivyo yani.
Kila mtu ana kitu chake special,
Kila mtu ana talanta zake, na kuna wanaume ambapo kwa kweli hawapendi kabisa kujishughulisha na sijui ndio mnasema anavaa suruali ndio anajiona yeye ndio hataki kuwa boss.
lakini kazi hataki.
Hata na kazi inategemea. Kuna sasa ukishamjua ana interest gani, si kila mmoja mupeane nafasi, kila mmoja ang'are kwenye yale maeneo
Yeah.
Kwenye maeneo yake.
yake. Sasa kama kuna jambo jingine humo ndani hataki sijui kutengeneza nini, tafuteni fundi afanye, mumlipe. Kwani nani kasema kwamba mwanamume kazi yake ni kukongea na ni exactly, you see?
Kutengeneza balbu nini.
Au wewe hutaki kuosha vyombo, hataki kuosha vyombo, si kuna mashine siku hizi zinaosha vyombo au you see? So mtazamo wetu wanawake na wanaume sasa hivi tumekwama mahali ambapo tunakana kwamba tunagombana kijinsia, lakini ukweli ni kwamba men and women are the best of friends. Sasa ile mtazamo wetu ndio unatufanya tugongane. Kwa hiyo mimi wakati ni kama nikiitwa kwenye kitchen party ambayo tunaongea kweli mahusiano kati ya wanaume na wanawake, kwanza nataka wanaume na wanawake wawepo, sio tu hiyo tunafanya siri wanawake kwa no. Tuongee, tukubaliane, jamani, tunataka tuishi vipi? Na kama tukitumia sasa ile questionnaire, kila mtu akifanya, nikisema wasimame wote ambao wana sifa hizi, mwanamume au mwanamke, mtashangaa wanaume na wanawake watasimama. Simameni wenye sifa hizi, wanaume na wanawake watasimama. Sasa mnakuja kuona kwamba actually
I love that.
roles tusipangiane majukumu kutokana na kwamba we ni mwanamume, we ni mwanamke. Tupangiane kutokana na we Mungu kakupa sifa zipi na talanta zipi.
Una nini ndani yako?
Exactly. Ikiwa hivyo wanawake hawatakuwa strong women, viongozi ambao ni wanawake hawatalaumiwa kwamba wao ni strong, watasifiwa kwamba ndio Mungu amempa talanta hizo. Mwanamume ambaye ni laid back, ni artistic, ni nini, hataki kuwa na ubabe, hata dharauliwa kwa vile yeye hana ubabe, kwa vile yeye Mwenyezi Mungu kamuumba vile. Ultimately tutakuja ku appreciate na kusifu kwamba kila mtu anaishi kwenye maeneo ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba na kutakuwa na amani zaidi. Ubabe unatusaidia nini?
Ndio.
Haumsaidii mwanamume, haumsaidii mwanamke. Lakini unatambua hivyo tu wakati umeshajaza ile questionnaire ikakwambia wewe ni nani, Mwenyezi Mungu kakupa talanta gani, na wakati ambapo ukigo out of balance utajuaje kwamba sasa maji yamezidi unga, hebu ngoja nirudi.
Ni nani? Nirudi chini.
Na sio actually sio kurudi tu chini in that sense. Manake hii taaluma haiko judgmental, hakuna right or wrong, ni kujua tu kinachoendelea na kukirekebisha. Wakati ule wote Wakati wote tunatafuta balance.
Mm.
Tunatafuta balance. Wakati wote mizani iwe sawa. Wakati wote, yani isizidi hivi, isizidi hivi. Wakati wote mizani iwe sawa. Sasa kunawezekana kweli utajirudisha chini, lakini sio kwa kujiumbua, sio kwa kujifyonza, sio kwa kujikosoa, lakini kwa kutambua, hapa sasa hivi kwa kweli maji yamezidi unga, hebu nijipe nafasi. Kwanza nisijibu haraka. Pili, kama niko na kwenye mkutano au niko kwenye nani hii, nijipe nafasi nielewe kitu gani kinachotokea. Manake katika haya mafunzo unayofanya mambo ya kucreate emotional freedom, tunafundisha kabisa how to establish emotional intimacy with yourself. Ujitambue, ujipende, uwe intimate, upende yale ambayo ni mazuri na yale ambayo ni changamoto. Ukishaweza kuwa nayo hivyo, hata na kwa mwenzio utayavumilia. Na utayavumilia sio kwamba unamfanyia favor, ila unajua kwamba unampa nafasi na wewe unakuwa, yani unakuwa ni mtu mstaarabu yani. It's a favor kwamba okay, mimi hasa ndio unapata hekima kwa huyu sasa hivi keshaathirika, nimwache kwanza, nimpe nafasi. Na unaweza ukafanya mambo fulani ambayo actually yakamsaidia na yeye kupoa. Maanake watu wana react akijua sasa nikienda hivi atanifanya hivi, sasa inakuwa kama tango, kama dance, eh? Lakini akijua kwamba mi hata kama hivi mke wangu poa, mume wangu poa, mtu anakuwa na amani, mnaweza mkaendesha. Na watoto wasiwaogope wazazi kiasi ambacho sasa mnashindwa kuongelea kuhusu matatizo wanayoyapata shuleni au na marafiki zao au katika nafsi zao. Wanaweza kuongea na wazazi, dada, dada, mimi ni tumelelewa dada kwa ukali, na sisi tumelea watoto kwa ukali. Kwa hiyo sasa tunaendeleza ile hulka.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ninavyofanya kazi na vijana, nina matumaini pia kwamba waliokuwa wazazi kama nyie sasa hivi mna watoto, mnaweza kuwalea kwa namna ambayo ni nzuri zaidi kuliko nilivyolelewa mimi, na wao watakuwa ni viongozi wazuri zaidi kuliko tulivyokuwa viongozi tuliotangulia. Kwa hivyo yani unabadilisha, ukijibadilisha mwenyewe, unabadilisha na familia yako, unabadilisha taifa. Leo tunataka kuwa na amani kwenye taifa. Wewe huna amani na nafsi yako, hakuna amani nyumbani kwako, hilo taifa litapata amani kutoka wapi? Amani yenyewe hatuijui inafananaje.
Mm.
You see, so
Tunahisi ni ile mibunduki tu, kumbe kuna amani ya nafsi
eti dada kabisa, na hiyo ndio ambayo hautahitaji sasa ile mitutu ya bunduki. You see, so kwa kweli nani hii na nimetoka wapi uliposema kweli mtu uwe na knowledge, uwe na skills, uwe na tools, lakini kufanya hivyo lazima jamani kujifunza. Kujifunza kusoma. Unajua maskini ya Mungu, watu wanasema huko nje, wanatusema kwamba ukitaka kuficha kitu kwa mtu mweusi kiweke kwenye maandishi.
kwenye kitabu
Sio kitabu tu dada, hata hizi nani SMS tunaandika, hata hii message za WhatsApp unasoma ngapi wewe?
maandishi.
You see?
Ukiona ndefu na
Ambapo labda humu kwenye kuna utamu fulani, hata kama unaipuuzia unajua yule aliyosema, lakini uwe na uchu yani wa kupata knowledge, wa kupata kujua mambo, na ukishajua kweli knowledge is power ukiweka in practice. Kwa hiyo ndio maana mimi nina shauku ya kufanya na nyie kazi kwa njia ambayo baada ya hapa tunapofanya kesho kutwa
Kwanza mi nataka hii kabisa unifundishe sababu kazi yangu ina stress sana
eti you see sana sana
Alafu pia una deal sana na watu.
na watu,
kwa kweli, na pia kuna watu wengine by nature umeumbwa kiasi ambacho tunawaita nani hii empaths, ambao ukiwa na moyo umeumbwa na moyo wa huruma, sio tu moyo wa huruma fulani, lakini kwenye hisia zako yani una pick up energy za watu wengine haraka sana. Yani kuna mtu mwingine kama hivi yuko sokoni au amekwenda kanisani au amekwenda sijui kwenye mkutano, akirudi amechoka, umefyonza energy za watu wengine.
energy za watu.
Yes. Sasa pale unaitwa energy empath. Unachoka kama unafanya kazi na watu wengine, una pick up kila mara, una pick up energy, negative energy za watu wengine. Na kuna una
Kwa mimi zinanifanyaje?
sasa ukiwa, sijasema ni wewe, nasema kama wewe ni energy, kama ikiwa ni energy empath, yani unachoka kabisa, tena una feel unakuwa na energy yako inakuwa low, inakuwa na kuna namna ambapo unajikinga yani.
Unatolea mfano. Mm.
Kushajitambua, Sasa si kama pale una meditate, unauliza meditation na sala. Meditation actually ni sala ya hali ya juu zaidi. You see, sala, mara nyingi sala tunafanya nini? Kama tunampa Mungu shopping list. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Alafu hata ukiondoka anyway unasahau, unachukua ule mzigo wako unakwenda nao. Meditation unakaa na unajijua kwamba wewe na Mwenyezi Mungu ni co-creators. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amekuumba kwa namna yake. Wewe una umungu ndani yako. Kwa hiyo kila kitu utakachokifanya utafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa si mkae mpange. Pale asubuhi umeamka sasa, asante Mwenyezi Mungu umeniamsha, umenipa na siku nyingine. Hii siku ya leo kwanza malengo yangu ya maisha. Na wakati ninafundisha huwa nafundisha watu namna ya kutengeneza personal vision. Personal vision statement. Unataka nini katika afya yako, katika mahusiano yako, katika kama unatafuta mpenzi, unataka mpenzi wa aina gani, aweje, mrefu kiasi gani, mwenye sura gani, mwenye sifa gani. Sasa usipomwambia Mwenyezi Mungu atakuletea chochote.
Atakuletea chochote.
Haya, watoto unataka wangapi, nani hii pesa, sijui nini, yote unayasema. Kule unaangalia sasa ile personal vision kabla hujaanza kusali, unaiangalia hii huku ndio nakotaka kwenda Mwenyezi Mungu. Haya, kwa leo nitafanya nini kama njia ya kunifikisha kule? Sasa hivi si iko kwenye hisia. Alafu unamwambia basi mimi nakukabidhi yote, wewe na mimi tuna co-create. Sasa mimi nakukabidhi haya, nitakuwa nakuwa mwangalizi tu kwamba ni kitu gani umenifungulia. Kwa leo nataka hivi na hivi na hivi, naomba unifungulie milango yote ambayo ina heri, sijui unifungie yote ambayo haina heri na mimi, hata ile ambayo haina heri na wewe ina masomo, usiwe unasali hivyo. Sali positive wakati wote. Sasa ukiacha ndio una nani hii, ndio unaingia kwenye meditation.
Kuna kitu kimoja uliongelea, ile energy ya kumwona mtu ukampenda na ukamwona mtu ukamchukia. Kwenye hii life ya kujulikana, inatokea mtu mmoja watu wanampenda sana, yani kila mtu anampenda, inakuwaga ni nini?
Ndio. Ninakuwa ni talanta pia. Kuna mtu anapendeka. Sasa ujue nimekwambia sisi ni energy na information.
Yes.
Unakuta kuna watu wengine wamezaliwa actually ni they are lovable. Yaani wakati ukimuona kwanza anatabasamu, ana positive energy wakati wowote, inatoka ndani, inatoka kwenye moyo wake, inatoka kwenye hisia zake, inatoka kwenye chembe chembe za mwili. Halafu huwa hana hiana, na mcheshi cheshi na watu. Unajua dada, binadamu kama wenyewe walimu mliokuwa kwenye public na arena, binadamu actually hawakumbuki umefanya nini, umemfanyia nini. Anakumbuka unamfanya ajisikie vipi. Kwa hiyo watu ambao ni wanatabasamu, wanachekelea, wana negative, sio kia unafiki. Ukiwa unafiki watu watafeel.
Wanajua tu kama aivizia huyu.
Wanajua, yeah. Exactly. So unakuta yule watu, kuna watu ambao ni wachache, sio wengi actually wenye hicho kipaji. Unakuta anapendeka kwa urahisi sana na watu, ehe. Sasa watu wengine kuna watu wengine wanasema wana damu ya kunguni ambayo unajua kunguni ukimnania na harufu mbaya. Yaani kwa wana exude negative energy. Yeah, sasa unaweza ukabadilisha ile energy actually ukijua, unaweza ukabadilisha ile energy, lakini kama hujui huwezi kuibadilisha.
Ndio unakuwa hivyo hivyo.
Unakuwa hivyo hivyo. Na unakuta mtu mwingine yani saa zote yani kama amenuna, tabasamu sio rahisi na yeye kutabasamu, kila akisema ni anakosoa tu, hana zuri la kusema la kumhusu yeye au kumhusu wengine.
Au wengine.
Kuna tofauti kubwa kati ya watu wanavyomchukulia Kikwete na wanavyomchukulia Magufuli. Kikwete watu waliona urahisi sana kurelate naye na nini, kumpenda yani yeye.
Kumpenda ile.
Lakini Kikwete watu wakimuona nani hii Magufuli, watu wanakuwa wachoyo kumpa credit yake. Ni kwa vile yani anafanya mambo mengi mazuri, lakini anakufanya wewe na mimi tubadilike ili tuweze kwenda mbele. Watu hawataki hilo. Hisia zetu hazipendi kama binadamu.
Kwa zinatengeneza negativity na kumchukia muhusika.
Ambapo sio lazima kwamba anachokifanya ni sio kizuri. Na actually nitakuwa wakati tukifanya hii kozi nitakuonyesha ni sifa gani ambazo zinamfanya mtu kwa kinaganaga kabisa, zinamfanya mtu asipendeke.
Na kwa kweli ni sifa nzuri ambazo na hata watoto nyumbani unakuta baba na mama mmoja ndio ambaye anaweka na ni ngangari na kuhakikisha kwamba watoto wana nidhamu, mwingine anajifanya yeye ndio mtamu kwa watoto.
Watoto ndo wanampenda, wanamkimbilia.
Ehe, lakini sasa hiyo lazima kuimudu, maanake inaweza ikagawanya watoto mkawaharibu, maanake ukamfanya huyu mmoja ndio polisi, huyu ndio polisi ambayo ni mkali na huyu ndio mzuri, huyu polisi, huyu ndio mzuri, ambapo ukweli ni kwamba yule ambaye ukiwa mzuri moja kwa moja unaharibu watoto kabisa. Yaani angalia hata watoto wale uliosoma nao, wale ambao wamedekezwa,
Wamedekezwa, wamelelewa lelewa, tulikuwa tunaita watoto mayai.
watoto mayai hawafiki mbali kweli kabisa. Waangalie kwanza, wanakuwa hawapati maksi nzuri darasani, maanake hawajitahidi. Halafu pia unakuta kwenye maisha hawana, sijui wanakuwa hawana nani hii, hawana kiu, wanaona wamefika na nini, hasa watoto wa watu wakubwa na nini, so called watu wakubwa, watu wenye, ambapo watu kama mimi ambao tulitoka mahali ambapo yani nilikuwa na kiu na mpaka leo nina kiu kweli ya maendeleo. Yani hakuna kitu ambacho mimi kukifanyia uvivu kama nina nia nacho, sio kweli. Lakini wako wengi ambao hawataki kujituma. Tena nakwambia bwana, mimi nisha retire, natakia nini tena kufanya kazi saa hizi? Mimi sio fanya kazi kwamba kwa sababu nahitaji hela au na ndio ni vizuri nikapata hela nikaweza nikatimiza mahitaji yangu, lakini kitu muhimu ni kwamba nataka kugawa haya ambayo ninayoyajua, nisije nikafa nayo jamani.
Knowledge.
Yaani nikifa niwe nimekufa yani empty kabisa, nimeshavigawa na nini, wengine wanakimbia navyo, hasa vijana ambao mnaweza mkatengeneza maisha yenu. Kwa nini mfanye makosa ambayo niliyafanya mimi kutokana na kutojua, wakati ambapo hii knowledge ipo, hizi skills zipo, hizi tools zipo, lakini inahitaji kujituma. Kwa hivyo ndio umeniuliza swali kuhusu hisia na kupendwa na kutopendwa. Actually inategemea pia kwenye jamii, wewe unataka ufanyeje. Kama unawafanya watu wawajibike, pamoja na kwamba unawaambia ukweli na unawapa, hawanaweza wasikupende kwa sababu unagusa sehemu ambayo hawataki igusike.
Iguswe.
Na yule ambaye sasa, ndio maana wakati mwingine na sisi unajua hao tunaowaita sijui ndio wafadhili hawapendi tuamke. Si wengine tunavyojua kuwashabikia na kuwaenzi na nini. Honestly ni kwa vile they don't challenge us. Sasa I hope it gives you an idea. Mimi nilikuwa nasema itakuwa vizuri kama, yani sijui ni muda mfupi tu, maswali yatanisaidia sana kujua watu wanataka kujua nini.
Yes.
Na sasa hivi nyewe mnajua upeo ambao, yani mimi I can go from kutoka kwenye siasa, uandishi wa habari, maarifa ya nyumbani, sijui nini mpaka huko.
Hadi watoto huko.
So kwanza niko tayari kufanya na nyie series na tuangalie sasa hiyo series tuifanye ni kwa njia gani, you know?
Mi nimependa alivyoongelea wanaume na wanawake. Unajua kuna wakati tulitamanigi kufanya this lakini tuite wa mtu na mkewe. Lakini tukapata challenge moja kulingana na wazungumzaji wetu kwamba tukiwa tunaondoka kuna watu watarudi majumbani wamenuniana. Kwa namna ya namna wanavyoelezwa. Umesikia? Yaani huyo ni wewe kabisa. Wanawake hatunaga hilo dogo. Lakini nimeelezea the way wewe unavyoifundisha.
Kwa kutumia ile questionnaire.
Kwa kutumia questionnaire inamfanya mtu ajitathmini yeye mwenyewe na mwenzie ajitathmini. Ukija kuwapa majibu inakuwa rahisi kuwaelewesha bila mtu kurudi nyumbani kanuna.
Ndio, ndio.
So I think that vision we had ya kuwakutanisha. Hata kuna mtu juzi kaniandikia, sisi mnatufundisha tukirudi nyumbani tunarudi pale pale kwa
Sisi tunarudi
Kweli,
watu.
tumebadilika, lakini partner ni yule yule
kweli, kweli,
Partner ni yule yule.
uninformed.
kweli, kweli.
So I think you are the right person kufanya naye hiki kitu. Kwa next year tuitazame kwa mlengo huo hapo.
Kabisa, kabisa. Tutafute basi, mimi nimeipenda sana hiyo pia. Tulitafutie jina ambalo sio lazima awe mume na mke, lakini you know, ambapo
Ambao mwanaume na mwanamke wanaweza kuja.
yeah.